Naam. Ulishawahi kuwaza ilikuwaje mbwa wakawa marafiki zetu wa karibu? Kwa nini asiwe chui au simba lakini akawa mbwa? Majibu yote yatapatikana hii leo. Hii ni African Legacy. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Uhusiano wetu na mbwa unaturudisha nyuma sana. Wanaikolojia ambao walibaini kwamba binadamu walikuwa tayari wanazika mbwa pamoja na wamiliki wao kabla ya miaka 14,000 iliyopita. Lakini asili ya uhusiano wetu na mbwa bado ni chanzo cha mjadala mkubwa, licha ushahidi mwingi kwamba mbwa walikuwa wanyama wa kwanza kuwahi kufugwa na binadamu. Kuna nadharia mbili kuu zinazoshindana kuhusu jinsi muungano wa binadamu na mbwa ulianza kwa mara ya kwanza kati ya miaka 15,000 na wengine wanasema ni miaka 40,000 iliyopita huko Ulaya. Nadharia ya kuwasili spishi tofauti inaeleza kwamba kwa bahati mbaya tulifuga mbwa mwitu wa kijivu hapo kale na mababu zetu waliwatunza mbwa aina zote, ila walipenda kuwalea kwa upendo wa dhati. Nadharia ya commensalism inasisitiza ya kwamba mbwa mwitu kimsingi walijitunza wenyewe kwa kuzunguka makazi ya watu kutafuta mabaki ya chakula kilichotupwa. Mtetezi mmoja wa hoja hii ya pili ni Krishna Verma wa chuo kikuu cha Stony Brook huko New York, Marekani. Anasema wale mbwa mwitu ambao walikuwa wastaarabu, wasio na fujo, walifanikiwa zaidi katika hili, kwani binadamu hawakupata manufaa aina yoyote kutoka kwa mchakato huu wa muda. Anasema lakini kufuga mbwa mwitu halikuwa jambo la kawaida. Sio tu kwamba walikuwa hatari, lakini pia walishindania rasilimali na wanadamu. Hivyo binadamu wa kale walianza kwa kufuga na kuishi na wanyama kama mbwa mwitu, lakini pia wengine walikuwa wakidhurika kwa kiasi kikubwa. Pat Shipman, profesa mstaafu wa anthropolojia na mtaalamu katika historia ya mwingiliano wa binadamu na wanyama, anasema kwamba uhusiano wenye nguvu kisha ukastawi kati ya spishi ambazo hapo awali hazikuwa na hamu ya kuheshimiana katika kila jambo lao ilikuwa ni kati ya binadamu na mbwa mwitu. Walikuwa ni maadui wakubwa zaidi. Shipman even proposed in her recently released book, Our Oldest Companions, that the collaboration with the dogs was one of the reasons that could explain how Homo sapiens prevailed. Profesa huyo mstaafu alieleza kwamba mbwa mwitu na wanadamu hatimaye waliona manufaa ya pande zote za ushirikiano. Kwa wanadamu, mbwa mwitu wakawa walinzi muhimu dhidi ya maadui, vile vile washirika wa kuwinda ambao hutoa mkono wa kusaidia katika kutafuta wanyama wakubwa. Kama vile ikolojia inavyoonyesha, mbwa mwitu wakawa familia karibu na binadamu. Kuna michoro ya kihistoria inaonyesha jinsi ambavyo ukaribu ulikuwepo kati ya mbwa mwitu na binadamu. Shipman akapendekeza katika kitabu chake cha Our Oldest Companions kilichotolewa hivi majuzi kwamba ushirikiano na mbwa ulikuwa mojawapo ya sababu zinazoweza kueleza jinsi Homo sapiens walivyoshinda. Nadharia ya kuvutia hivi karibuni ilipata misukosuko mingi. Katika utafiti uliochapishwa mwishoni mwa Disemba, watafiti walieleza kuwa wawindaji waliwagawia mbwa mwitu nyama za ziada, kipindi ambacho mbwa mwitu walikuwa na majanga makubwa katika uhifadhi wao, hivyo kukapelekea wao kuwa na ukaribu zaidi na binadamu, wakiamini kuna chochote kitu wanachoweza kukipata. James Serpell, mtaalamu wa mwingiliano wa binadamu na wanyama katika chuo kikuu cha Pennsylvania, alihoji manufaa ya pamoja ya kufuga mbwa. Lakini katika utafiti uliochapishwa mwezi Aprili mwaka juzi katika jarida la Frontiers katika sayansi ya mifugo, Serpell alisema kuwa kuwasili kwa spishi tofauti ya jinsi mbwa mwitu walivyoishi kwa pamoja na binadamu na kupelekea kubadilika kimazingira. Anazidi kwa kutueleza kuwa wanadamu wa kale walikuwa wanawakamata watoto wa mbwa mwitu na mara nyingi walipokuwa wakubwa walijikuta wako katika mazingira na binadamu, hivyo waliwaheshimu. Tukiachilia mbali, mbwa walizidi kupewa mafunzo kadha wa kadha na hatimaye wengi walibadilika na kuanza kuendana na maisha ya binadamu. Leo hii tunaona jinsi ambavyo wanyama hawa wamekuwa wakitumika katika shughuli mbalimbali katika kuokoa na kuwa walinzi wa baadhi ya majumba ya watu. Wapo watu wamekuwa na mapenzi ya dhati kwa viumbe hawa kuliko. Hii yote ni kutokana na umuhimu walionao viumbe hawa. Hata katika vikosi vya ulinzi na usalama wamekuwa wakitumika na kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kupatiwa mafunzo maalum yanayowafanya wao kugundua mambo makubwa zaidi. Ufugaji wa mbwa umekuwa ni maarufu sana duniani kutokana na aina tofauti tofauti za mbwa. Sasa kuna matunzo ambayo wanapatiwa pia mbwa ili aweze kuwa bora zaidi. Je, wewe kama unafuga mbwa nyumbani kwako, unadhani unayomfanyia mbwa wako anastahili? Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Mpaka wakati mwingine, bye bye.